Tuliweza kuongea hapo awali na tumeweza kuzungumza kwamba tutakuwa na mchambuzi na mbobevu wa masuala ya kisiasa hapa nchini, na tayari tupo naye hapa studio right now, na tuweze kwenda moja kwa moja aweze kujitambulisha, tuweze kumfahamu ni nani, mwisho wa siku tuweze kuanza mada zetu. Karibu sana mzee.
Asante, mimi naitwa Ambakise Kabano.
Yes.
Kipekee nashukuru sana kwa ajili ya mwaliko wenu katikati ya programu yenu ya Mbingu Media Worldwide.
Ya Mbingu Media. Yeah.
Asante sana kwa ukarimu wenu.
Kwanza sisi pia tumefurahi sana kuwa na wewe hapa, kwa maana ni swala la bahati pia, maana yake hatukutegemea, lakini mwisho siku imewezekana.
Ya kila kitu ni mipango ya Mungu.
Na kweli.
Mungu ni mpangaji wa kila jambo.
Ya mzee, kama tulivyoweza kualika hapa ni kuweza kuona hili vuguvugu la kitaifa.
Sasa kabisa.
Naweza kusema vuguvugu kwa maana mambo yamekuwa ni hoti, hatukuzoea hali hii miaka kadhaa hivi.
Mengi kabisa. Miaka 7.
Miaka 7, yes.
Miaka 7 baada ya 2016, baada ya tamko Mheshimiwa Magufuli marehemu kusema kwamba anazuia mikutano ya vyama vya siasa,
Yes. Mwenda zake.
kulitokea kidogo hali ya kupotea kwa vuguvugu la mambo ya masuala ya kisiasa.
Yeah.
Lakini baada ya tamko la Mama Samia kuruhusu rasmi uwepo wa mambo ya vyama vya siasa na mikutano ya hadhara, ni hakika kumetokea mabadiliko makubwa sana kwa muda mfupi.
Yes. Na nilikuwa namsikia mama juzi akiwa nafikiri ni Arusha, akiwa anasema kwamba mwanaume mzuri ni yule ambaye anajiamini na mwanamke mzuri ni yule anayejiamini, na alitoa fursa kwamba okay, sasa nimewaruhusu watu warejee, tupambane majukwani.
Akiwa Arusha. Anayejiamini, na ni yule anayejiamini. Tupambane majukwaa. Na kuishia hapa akasema kwamba tupambane kwa hoja.
Yeah.
Na akasema kwamba wapinzani sio maadui.
Yeah.
Wanapojenga hoja kukosoa mahali, basi serikali inakuwa na uimara zaidi katika kusimamia majukumu yake.
Wanajenga. Ya, ni kweli. Sasa mzee, tunatazama siku ya wanawake duniani ambayo imezua gumzo kubwa sana na baadhi ya watu wameweza kupata sintofahamu baada ya BAWACHA.
Naam, siku ya wanawake duniani. Sasa. Sasa.
Sijaona kwenye umoja wa wanawake wa CCM, sijaona, lakini maadhimisho ya BAWACHA wamemwalika mama.
Sasa. Ya, cha kwanza tunatakiwa tutambue kwamba Mama Samia ana kofia zaidi ya moja. Ya kwanza ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kofia nyingine ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi niseme kwa muktadha huo amealikwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ukimwangalia kwa sura nyingine pale ameenda sio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ameenda kwa kofia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay. Lakini amealikwa na chama pinzani.
Na chama pinzani, tena chama pinzani ambacho kwa muda mrefu kumekuwepo na sintofahamu, lakini kufumba na kufumbua tayari wanaweza kuarikana baada ya kuwa na kitu kinachoitwa maridhiano ya kisiasa.
Lakini sasa hapo tunaweza kuona miaka 7 kama tulivyoweza kuzungumza, wapinzani wakupata kabisa nafasi ya kukaa na watawala, kukaa mezani kuweza kuzungumza.
Sasa. Sasa.
Lakini leo hii mama Rais awamu wa sita ameweza kukaa, amefungua milango, wakae mezani wajadili hoja, lakini mwisho wa siku ameweza kualikwa kwenye, nafikiri ni siku kubwa sana kwa Watanzania,
Sasa kabisa. Sasa. Ya ile tunasema sio ya Tanzania, ni ya dunia.
ni ya dunia hiyo,
Ni sikukuu ya wanawake duniani ambao kila nchi duniani ni sherehe kwa kina mama. Sasa kwa tukio la kitaifa niseme wazi kwamba BAWACHA ndio amemwalika mgeni rasmi kuwa nani? Kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
rais. Lakini hapo awali, je, hapo awali kwa kweli ingewezekana kwa utawala uliopita kumwalika rais, chama cha upinzani kimwalike na akakubali wito?
Labda mimi niseme Mama Samia kwa sasa namweka kwenye viwango vya wanadiplomasia wakubwa. Sio tu wanadiplomasia, lakini ameonyesha kuwa na ukomavu wa hali ya juu sana kisiasa. Kwanza ameshaondoa ombwe la uwepo wa vyama vya upinzani na chama tawala kwa katika hali ya sintofahamu, kwa maana kwamba chama tawala ilionekana upinzani kama kuna vuta ni kuvute, ambayo ilisababisha nafika mahali mpaka ukiitisha mikutano ni kama polisi wanabeba mabomu, wanabeba silaha kali kama anaenda kwenye uwanja wa vita.
Yes.
Lakini baada ya Mama Samia kuruhusu uwepo wa mikutano ya vyama vya hadhara ya vyama vya siasa, mmoja unaona ya kwamba kwa mara ya kwanza polisi unaona bebi mabunduki.
Ya, nimeshuhudia katika mikutano kadhaa.
Na si hivyo, polisi hawana upendeleo, iwe Chadema, iwe ACT, iwe CUF, vyama vyote vimepewa ulinzi.
Na hivi juzi juzi niliona msafara wa Chadema Mbeya ukipita mjini ukiwa unasindikizwa vizuri kabisa.
Naam. Sasa kabisa. Vizuri kabisa. Mimi niseme kwamba kipekee Mama Samia ameonyesha kuliweka taifa kwenye viwango vya kimataifa, kwamba sasa Tanzania imeonyesha kwamba ni nchi ambayo imekaa kidemokrasia.
Imekuwa demokrasia.
Naweza kusema kwamba kwenye nchi ya ukanda wa Afrika Mashariki, ukiacha labda Kenya ambao demokrasia yao imeenda viwango vingine, kwa sababu rais aliyoko madarakani ameweza kumnadi mpinzani.
Yeah.
Ni kweli walifanya vitu vya ajabu sana.
Na mpinzani Kwa hiyo ile demokrasia ya Kenya imeenda nayo viwango vyake. Lakini ukija kwa upande wa Tanzania, kufuatana na sintofahamu iliyokuwepo, Mama Samia ameonyesha kurejesha utulivu mkubwa sana katika masuala ya kisiasa nchini Tanzania.
Ni kweli. Lakini pia labda hapo mheshimiwa, labda tuweze kuangalia namna gani ambavyo labda tuweze kuangalia mada zipi ambazo kwa nini, yani tupate sababu kwa nini BAWACHA waliamua kumwalika mama kuwa mgeni rasmi. Kwa maana natambua ya kwamba atakapofika pale kutakuwa na maswali kadhaa, kutakuwa na maombi ya kumwomba mama.
Sasa.
Na naamini hata mama hilo pia analitambua. Sasa je, labda tuweze tuwe kama tuna predict.
Mimi niseme jambo la kwanza, naweza kusema Mama Samia amechanganya vizuri karata zake za kisiasa. Kwanza ameshajipa platform kutambulika kwamba yeye ni rais wa vyama vyote.
Okay.
Vyama vyote yeye ndio mlezi wa vyama vyote. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo atakapotua kesho ataonekana yeye ni mlezi wa vyama vyote. Sio chama cha CCM tu. Chama cha CUF, chama cha TLP, chama cha ACT, yeye ni mlezi wa vyama vyote. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo kubwa ambalo naliona ni kwamba ghafla naona historia mpya ya taifa la Tanzania Itabadilika katika mambo matatu.
Ikibadilika.
Jambo la kwanza, neno maridhiano naona linaenda kuwa ya kitaifa.
maridhiano Okay, hasa ya vyama vya siasa, upinzani na chama tawala.
Maridhiano ya vyama vya siasa, Chama tawala. Maana yake ile rais amekaa pale anashangilia na watu wa vyama vya upinzani kwa pamoja, ghafla ile kuonekana kwenye vyombo vya habari, hao walioko chini wataona kumbe siasa ni mambo ya kawaida, sio ugomvi tena.
ni kawaida, sio ugomvi,
Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuleta maridhiano. Lakini jambo la pili, migongano ya vyama vya siasa. Ni kwa mfano, chukulia mfano Chadema, tunaona kwamba kulikuwepo wale wabunge 19
ya katika bunge la
ambao ilionekana wana kesi mahakamani, wa viti maalum wale,
wabunge wa viti maalum wale, wakiwemo Halima Mdee.
Ukiangalia kwa sura ya jicho la tatu unaona kunaenda kutokea mwafaka nao, maridhiano, kwamba kama CCM na vyama vya upinzani wamekaa meza moja, je, ndani ya nyumba na nyinyi mtashindwa kukaa meza moja?
wanakaa meza moja,
Kwa hiyo unaona dakika ya mwisho unaliona kwa jicho la tatu kwamba nao vyama vya upinzani vitamaliza tofauti zao ndani ya nini, ya vyama vyao. Lakini jambo la tatu unaona kwamba swala la katiba mpya linaenda kuibuka kwa kishindo.
ndio Okay.
Ningekuwa nasema naandaa risala kuu nayoiona kwamba inaenda kuwa hoja kuu
kusomwa pale mbele ya mama.
Soma pale ni katiba mpya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna majukwaa kama mambo matatu. Jambo la kwanza, kumtambulisha rais kwamba rais ni nani. Rais ni amiri jeshi, rais ni mlezi wa vyama vyote, rais ndio mwenye mamlaka katika nchi. Lakini jambo la pili, kuondoa sintofahamu kwa kuleta maridhiano ndani ya vyama vya upinzani na ndani ya chama tawala, na tofauti ndani ya vyama kumaliza ndani ya nini, ya vyama. Jambo la tatu, naona mustakabali wa katiba mpya.
Inawezekana ikatambulishwa katiba mpya ama isitambulishwe. Huenda Chadema wakalenga hilo swala la katiba mpya kesho ama isitambulishwe, lakini sio mbaya sana. Sisi tunajaribu kuangalia na kuangazia yale mambo ambayo huenda Chadema wanaweza kawa wameyalenga kumkaribisha mama kuwa mgeni rasmi. Lakini mwisho wa siku labda tuweze kuangalia kwa kifupi kurejea kwa Tundu Lissu nchini, kurejea kwa ndugu yetu
Godbless Lema.
Godbless Lema ambaye amekuja moto.
Ameleta sintofahamu.
Kweli kweli amekuja moto. Hasa kuna maneno yamekuwa kizuka hivi karibuni.
Sasa
Godbless Lema aliweza kuzungumza kwamba baada ya kuwa kule, baada ya kufariki kwa mwenda zake, aliweza kumpigia simu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, akamwambia bwana, mimi nahitaji kurudi nchini.
Sasa
lakini baada ya hayo maneno mama pia amesikika.
Amesikika.
Amesikika kabisa mama akisema ya kwamba yeye waliwasiliana na Lema.
Sasa
na mazungumzo yake yalikuwa Lema alimwambia mama anahitaji kurudi nyumbani. Mama akamwambia Lema, mwanangu, rudi nyumbani.
Sasa kabisa.
Lema akamwambia sawa mama, umeniambia nirudi, narejea nyumbani, lakini mama nina kesi huko.
Sasa na kesi za kutosha.
Mama akamwambia mwanangu, nimekuruhusu urudi, nafuta kesi.
Sasa
pinzani wanaacha kumlaumu mama.
Kama nilivyozungumza, mimi naona yafuatayo. Jambo la kwanza, nadhani tumeishia kwenye hoja ya katiba mpya. Mama Samia endapo atenda vizuri kucheza karata ya katiba mpya, kwangu nasema Mama Samia anaenda kuitwa mama wa taifa.
Kama kuna baba wa taifa basi mama anaenda
Hebu ngoja kwanza hapo. Hebu naomba rudia kwanza. Hebu
ni kwamba kwa sababu ya karate inayochezwa kutokea kwa kina Godbless Lema kurudi nchini, unaona wote wanamsifia Mama Samia.
Kina Tundu Lissu.
Alafu unaona akina Tundu Lissu wanamsifia Mama Samia. Unaona kina Mbowe wanatamka jukwani pale Mwanza kwamba mimi siwezi kumtukana Mama Samia.
Yeah.
Mbona ukifuatia mikutano yote inayoendelea kwenye nchi nzima ya vyama vya siasa, hakuna miongoni mwa hao anayemkashifu Mama Samia.
Nimewasiliana naye.
Maanake tayari kura zote za vyama vya upinzani ni za Mama Samia.
Okay.
Kwa jicho lingine, kwa sababu gani? Kama wanaoitwa vinara wa kisiasa wamemkubali, wewe ulioko chini utasema nini?
Wamemkubali. We ni nani? Mi nani?
Sasa maanake sasa nini kinafuata?
Nifanyeje mimi?
Endapo atacharanga vizuri karata zake kwenye swala katiba mpya akaiweka mezani ikakaa ilivyokaa, basi unaona Mama Samia anaenda kuitwa mama wa taifa.
Karata zake. Na demokrasia ikakaa vizuri. Mother of the nation.
Yes, mother of the nation. If there is father of the nation, obviously it will be mother of the nation.
Mama Samia.
Nadhani mmenipata vizuri hapo. Nilikuwa nakujibu hoja kwamba sasa unasema nini ujio wa hao na hali inayoendelea.
Kweli? Yeah.
Kwa maana yake kuna karate inachezwa hapo. Endapo hao wameshamkubali, anamalizia karate, ni sawa kusema sasa anacheza mpira kwenye ndani ya 18. Ndani ya 18 mtihani alionao ni katiba mpya.
Okay, anasubiriwa kubutua.
Akisha akapiga goli tayari mama wa taifa.
Kwamba cha kwanza alifanikiwa kwa swala la demokrasia nchini, kipindi ambacho demokrasia ilikuwa imeshapotea.
Demokrasia Ilionekana kuna ombwe la kisiasa katika nchi.
Cha pili,
Akasasa kaingiza katiba mpya. Hata rais atakayetokea mwingine atasimama kwenye katiba iliyotengenezwa na mama.
na mama
Kwa hiyo huyu ni mama wa taifa. Kwa sababu atakuwa ameleta endapo amefanikiwa.
endapo akifanikiwa hilo swala la
Kwa sababu akishafanikiwa kuleta hao wanasiasa wameshatulia kwenye nchi na dunia ikajua kwamba sasa kuko shwari. Akasuluhisha swala la katiba mpya, katiba akaiweka mbele. Hata akisema mimi na staff.
Niulize swali kwa kuwa sio mwanasiasa sana. Katiba hii tunayoitumia ni ya mwaka 77.
1977. Tunasema katiba ambayo iliundwa wakati sasa kuna chama cha ASP, sawa, Afro Shirazi Party na TANU zinaunganishwa pale.
Yeah.
Baada ya kuunganishwa, Mzee Nyerere akiwa rais wa awamu ya kwanza, moja kwa moja akaamuru Mheshimiwa Warioba na vigogo wa masuala ya katiba kuunda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio tunaita katiba.
Yes. Oe. Ndio hii tunaitumia. Kipindi hicho Nyerere alikuwa,
Alikuwa rais wa awamu ya kwanza kipindi inaandaliwa.
kipindi katiba hii inaandaliwa. Katiba ngoja kwanza hapo.
Ukiangalia story sasa
Katiba iliandaliwa kipindi hicho Nyerere ni rais.
ni rais,
Nyerere ambaye tunamtemu kama ni baba wa taifa.
ni baba wa taifa.
Katiba mpya ikitokea kwa mama, direct mama atakuwa Bwana mtazamaji, nafikiri umeweza kupata hivyo.
Ikatokea kwa mama, atakuwa mama wa taifa. Nadhani nimeelewa vizuri.
Mpaka hapo tutegemee yapi? Tutegemee kumpata mama wa taifa kwa kipindi hiki ama tutegemee nini? Kwa mujibu wa mchambuzi wa masuala ya kisiasa ameshasema ikitokea mama akachanga vizuri karata zake, na mpaka sasa ameweza kuchanga swala demokrasia, kwa kweli mimi pia ni shahidi, limekaa safi kabisa nchini. Kuna yale matukio ya ajabu, watu wamepotea potea, hayapo, watu wasiojulikana, sijui hayapo, sijui wanasiasa kukamatwa kamatwa, naona hayapo.
Watu wasiojulikana, sijui mambo gani, sijui kutekana. Naweza kusema kidogo Lema, yes. Yeah. Amna, sawa.
Nimeona Lema naye pia akihitaji kwenda kumtembelea Sabaya.
Yeah, sawa sawa.
Haya mambo sijui imekaaje.
Swala la Sabaya, labda nikizungumza kwamba ule ni mchezo ambao anaucheza Lema.
Tuzungumzie japo kwa uchache tuweze kumaliza.
Lema para anacheza na swala la sheria kwamba ikiwa Sabaya yuko ndani kwa kesi za uhalifu, basi hata waliofanya uhalifu enzi za mwenda zake waende mahakamani.
Nao wanatakiwa waende mahakamani.
Basi kama hawawezi kwenda mahakamani, hivyo basi Sabaya naye atoke nje.
Basi Sabaya
Nadhani umeona mchezo unacheza. Kwa pale, kwa lugha nyingine, Godbless Lema anataka kushinikiza rais achukue maamuzi ya kisheria wahalifu wengine, kwa sababu kama yule amethibitika kwa mahakama kwamba ana hatia na akawekwa ndani kwa mujibu wa sheria, maana yake huyu ambaye yuko ndani hawezi kutoka.
ya kuwatafuta wengine wahalifu wengine. Yes.
Shinikizo walioko nje waingie wapi? Ndani.
Waingie ndani.
Ndio mchezo ambao unaendelea pale kisheria.
Bwana mtazamaji wa Mbingu Media Worldwide, tulikuwa na Saka Bango kama alivyoweza kujitambulisha hapo awali, na kweli naamini utakuwa umeweza kufaidi vitu vingi sana. Lakini nyuma ya kamera yangu kuna wapiga picha na wachukuaji maudhui wabobevu kabisa, akiwepo Zawadi Msongo.
E bwana, sisi hapa tuweze kumaliza kwa hili. Labda mzee, unawaambia nini Watanzania wategemee nini baada ya kikao cha BAWACHA hapo kesho na mama, alafu mwisho wa siku tutaonana baada ya shamla shamla hizi tuweze kuangalia yale yaliyotokea.
Labda ndugu mtangazaji, niseme yafuatayo. Mtihani nao uona mbele ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi lazima wakubaliane na mabadiliko.
Na ikibidi wakamsapoti mama kesho.
Ya, wakubaliane na mabadiliko. Kwa mfano, mimi ningekuwa kada wa Chama cha Mapinduzi, mahiri niko kule Kilimanjaro, ningeingia kwenye mkutano nimevaa sare ya CCM.
kwenye mkutano, Kwa sababu mama yupo, mwenyekiti yuko pale.
Yuko pale. Sasa kama mwenyekiti wangu yuko mle ndani, Mimi ni nani nikae nje?
mimi ni nani? Nafikiri watakuwepo, mimi na imani.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, wakubaliane kwamba kumbe tunaenda kwenye siasa za ushindani. Mheshimiwa Rais amekuwepo pale Arusha, amewaambia kwamba naomba mawaziri mjibu hoja. Ziko hoja zinaweza kupotoshwa. Kumbe pia naomba nikubaliane kwamba kumbe tunakoenda sio kwamba wapinzani wataendelea kushinda majimbo yote hata kidogo. Ila nachokiona mbele ya safari kutatokea vyama vikubwa viwili ndani ya nchi hii. Kama ilivyo Marekani, Democratic na Republic.
Na Republic, yes.
Na ndicho anachokiona Mama Samia anataka kukifanya, kwamba CCM inatakiwa iwepo na chama imara cha upinzani nacho kiwepo, kwamba wakati huu kama kuna mbunge wa chama cha upinzani amepita amefanya vibaya,
na chama cha upinzani washindane kwa hoja, next time
kiingie chama tawala. Kwa hiyo kutokee kubadilishana. Hii sasa itasababisha kufuatayo: kutatokea utofauti wa mawazo utakaoleta msuguano wa kimaendeleo. Kusipokuwepo na msuguano wa kimawazo, maendeleo hawezi kuwepo. Kwa mimi niseme kwamba Chama cha Mapinduzi 2020 imepata wabunge wengi. Ijiandae kisaikolojia
kwenye uchaguzi unaofuata.
Unaofuata. Kwamba rais ana nafasi kubwa kupita kama wapinzani anamuunga mkono, ili wabunge na madiwani wajiandae kisaikolojia.
Bwana, asante sana. Kwa kweli mzee wangu nimefurahi kwanza. Napenda hoja zako na nategemea baada ya shamla shamla za sherehe hizo, wakishamaliza kusherehekea tutaangalia yale ambayo yataweza kutokea, tukae tena mezani.
Asante sana.
Bwana, uko nami Jesus Cousin, lakini mwisho siku nilikuwa na mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa na mbobevu hasa, na tutaendelea kuwa naye kadri ambapo tutaweza kujaliwa kuwepo naye siku za mbeleni. Mimi na wewe tukutane tena hapo baadaye. Bye.